Mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristu.
Amina.
Leo tutajifunza kipindi kifupi kuhusu kilimo, lakini kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu magugu.
Amina.
Tuanze kwanza, magugu ni nini? Magugu ni majani yoyote yanayomea mahali popote pasipohitajika.
Ndio.
Magugu yanaweza kuota mahali kokote, hata mbele ya nyumba, hata mlangoni, kwenye mashamba yetu, kila mahali unapoona hapa pameota ambalo majani ambayo hujaotesha, hilo ni gugu.
Ndio.
Sasa gugu ana faida na hasara. Kila kitu Mungu alichokiumba kina faida na hasara.
Ndio. Ndio.
Faida ya magugu ziko faida zake.
Ndio.
Faida ya kwanza ni chakula cha binadamu. Kwa mfano, gugu la mchicha. Mchicha ni gugu, watu wanafikiria ni mboga lakini ni gugu. Ni gugu ambalo linajiotea ila tunaitumia kama nini?
Ndio.
Mboga. Kuna mchunga. Watu ni gugu lakini watu wanaitumia kama mboga, si ndio?
Ndio.
Faida nyingine ni malisho ya mifugo. Magugu ni malisho ya mifugo. Kama vile majani haya aina ya nyasi ni malisho kwa ajili ya ng'ombe. Kuna majani aina ya makengera ni malisho ya nguruwe na sungura. Kuna faida nyingine ya magugu. Magugu yanatumika kama dawa.
Ndio.
Kwa mfano, mnaijua alizeti pori?
Ndio.
Alizeti pori huwa ni dawa kwa ajili ya maumivu wa tumbo, lakini pia nyongo. Kuna gugu lingine linaitwa mziwaziwa. Mnajua
Ndio.
mziwaziwa ni dawa special kwa ajili ya vidonda. Kama kidonda kimekuwa hakijakauka kwa muda, unaweka ile maziwa yake, yanakauka ndani ya siku 2. Kuna majani mengine pia ni gugu, liko hapa tu maeneo hapa nitawaonyesha. Inatumika ni dawa kwa ajili ya sikio. Sikio likiuma, unaweka tu yale maji yake, unatwanga twanga, unaweka yale maji yake na unapona. Yaani kwa siku moja tayari sikio haliumi tena. Naomba ni waonyeshe hilo jani. Wengine wanajua kwa lugha ya nyumbani, si ndio?
Ndio.
Magugu mengi wengi watu wanajua kwa lugha ya nyumbani, lakini kuna lugha zake za Kiingereza kabisa na ya kiscientific. Na sio kwamba ni mwingine anasema ni tiba za asili. Ndio ni tiba za asili, lakini hii si ya mganga. Hii ni jani kabisa ambalo kwa kiscientisti wameitumia na imefanya kazi. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa gugu pia yanatumika katika kuzuia mmomonyoko wa udongo, kwamba magugu kama aina ya nyasi yakitandaa yanazuia mmomonyoko wa udongo. Gugu hili hapa ndio nilikuwa nasema kwa ajili ya sikio. Sijui mnayajua?
Ndio. Ndio.
Mmejua?
Ndio.
Ehe, hii hapa ukitwanga tu kidogo maji yake weka kwenye sikio, kama mtoto ana au mtu mzima ana shida ya masikio inapona. Hii hapa ndo tumeita mziwaziwa. Hii hapa mziwaziwa inaota kila mahali hapa. Hata hapa nyumbani kwangu nimeitoa hapo hapo hii.
Ndio.
Hii kwa ajili ya kidonda. Usitaabike. Hizo ndio faida ya magugu. Twende kwenye hasara. Hasara kubwa kwenye magugu hasa katika shambani, katika kilimo, huwa magugu yanashindana na mmea katika ukuaji.
Ndio.
Yanafyonza maji, yanafyonza mbolea, halafu yanakuwa haraka kuliko mmea. Kwa hivyo mwisho wa siku ule mmea hauzai vizuri kulingana na kwamba magugu yametumia maji yake, yametumia chakula chake, yakamea zaidi kumliko nini? Kumliko ule mmea. Hapa tumfananishe gugu na adui wa nyumbani mwako. Mnakula pamoja, Mnaishi pamoja kwenye nyumba moja, lakini anakufyonza taratibu.
Ni kweli
Yeye anafanya nini? Ananawiri, alafu anakuacha wewe ukiwa bado umenyong'onyea, si ndio?
kabisa. Ndio.
Ehe, gugu naye yupo hapo vizuri kabisa katika mfano huo. Anakuwa kwenye shamba, anaenda Bennett kabisa na mmea, anafyonza maji yake, anakula chakula chake, alafu anang'aa.
Ni kweli.
Tena gugu huwa linakuwa haraka kushinda mmea wenyewe, na ukiacha, yani utavuna chakula kidogo sana, au wakati mwingine inaizuia kuto kuzaa kabisa.
Mmea. Kweli. Ndio.
Magugu hasara nyingine ni katika kumaliza rutuba shambani. Kuna magugu aina ya ndago na sangari.
Ndio.
Aina ya ndago na sangari huwa yanafyonza sana virutubisho viko kwenye udongo. Ikiwa nyingi kwenye shamba, hakika utalikimbia lile shamba, hutalitamani tena. Sangari, mnajua sangari eh?
Ndio.
Ehe, sangari naye ndio hivyo hivyo. Ikiingia shambani utatamani kuikimbia ile shamba kwa sababu huwa yanasambaa kwa wakati kwa haraka sana na yanafyonza mbolea yote ambayo iko shambani. Kwa hivyo ukienda kuotesha ule mmea wako upati virutubisho vya kutosha. Magugu pia yana hasara katika matumizi ya madawa na pia kuongeza gharama ya uzalishaji. Unatumia dawa katika kumaliza magugu, unatumia wafanyakazi katika kupalizi, unatumia trekta katika kupalizi. Kwa hivyo inaongeza gharama ile ya nini? Ya uzalishaji.
Kilimo.
Na pia magugu pia yakisha pia ni mmea, ni kama mmea kwa sababu yanatoa maua na yanatoa nini? Mbegu. Kwa hivyo yakisha ukiacha yakomae shambani kwako, hakika zitatoa mbegu, na zikitoa mbegu, yale mbegu yanamwagika chini. Yakimwagika chini, zile mbegu huwa zinatulia mpaka atakapopata maji au mvua, zinaamka tena. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, hivi Mungu ndo anaviotesha huko? Haya magugu yote mnaona huko ni Mungu anayotesha? Ni Mungu anayotesha, kwa maana sio kwamba ni shetani anayotesha, kwa sababu ukiacha yale magugu yanafanya nini?
Ndio.
Yanatoa mbegu. Yale mbegu yanatulia kwenye udongo mpaka yatakapopata nini?
Ndio. Maji.
Maji au mvua au hali nzuri katika kumea. Inamea vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna magugu yameshaanza kutoa mbegu, yale mbegu yatachanganyikana na mazao ya mmea wako. Kwa hivyo wakati wa kuvuna unakuta maharagwe ina mbegu ya nini?
Majani.
Mbegu ya magugu. Choroko ina mbegu ya magugu. Mpunga una mbegu wake wa magugu. Kwa hivyo mwisho wa siku unapata tena gharama ya kuchambua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni hasara nyingine. Tuangalie namna ya kuondoa sasa magugu.
Ndio.
Kwa sababu ina faida na hasara, lakini hasara ni kubwa kuliko nini?
Faida.
Faida. Kwa hivyo ni namna ya kuondoa. Adui yako akiwa anafaidi, unafanyaje? Unamchekelea?
Hapana.
Unaondoa. Kwa hivyo magugu ndo huyo huyo adui yako katika mimea.
Ndio.
Kwa hivyo tuangalie namna ya kumuondoa.
Kweli.
Tuna jinsi gani?
Ndio.
Jinsi ya kwanza, kama shamba limeota magugu na halikuwa limeshalimwa, unaweza kufyeka ukayachoma,
Ndio.
na pia ukapitisha kwa ajili ya upalizi huwa ili zile mbegu zilizoanguka kuondoka, na kama ukichoma zimeshakomaa.
Ndio.
Namna nyingine ni hasa kama otesha, inabidi upalizi. Unaweza ukatumia watu wa kusaidia kupalizi kwa kutumia tu mikono ya jembe, au ukang'olea kama ni aina ya maharage zimeshatanda kwenye shamba, huwa zinatambaa. Kwa hivyo unang'olea. Kwa Namna nyingine unaweza kutumia mashini. Kuna aina ya mashini ambaye unaweza kutumia kama umeotesha kwa mstari. Kwa mashini haitafaa kama hujaotesha kwa mistari. Hii nataka uwe umeotesha kwa mistari. Lakini pia wengine wanatumia jembe. Jembe hili linaongozwa na ng'ombe. Ule ng'ombe unamfunika mdomo kwa kifaa kinaitwa mazo, unamfunika. Kwa hivyo anapita kwenye mstari, anaenda, anafika mwisho, anarudi kwenye mstari, anaenda, anarudi mwisho, hali mahindi. Kwa hivyo ameshakuwa ametrainiwa.
Ndio.
Kuna matumizi ya dawa. Kama haujaotesha kabla, unaweza kutumia aina ya dawa tunaita nini, herbicide. Yapo kwenye pembejeo, ni maduka ya pembejeo, yapo vizuri kabisa, inakuandikia hii ni dawa special kwa ajili ya kabla hujaotesha. Kwa hivyo inaua magugu aina yote, haichagui. Lakini kama umeshaotesha, unategemea nini umekiotesha. Unaweza kuwa umeotesha maragwe, unaweza kuwa umeotesha mahindi, unaweza kuwa umeotesha mpunga, unaweza kuwa umeotesha alizeti. Kwa hivyo kuna dawa za kupiga ambazo ni special kwa ajili ya inaitwa chambua. Unachambua alizeti, unachambua maharagwe, inachambua mpunga. Kwa hivyo iko special kwa ajili ya kila aina ya mmea. Kwa hivyo utatumia ile kumaliza magugu, lakini mmea wako unabaki salama. Usitumie ile ambaye haichagui. Unaweza ukapiga ikamaliza yote pamoja na mmea uliootesha.
Kweli.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Ukifika unamwambia nataka ile ya chambua alizeti, nataka ile ya chambua mahindi, anakupa. Kwa hivyo niombe tu kwa wale ambao utatumia dawa kwa ajili ya kuua magugu.
Ndio.
Hakikisha katika mmea unatifua kidogo udongo, kwa sababu mmea ni kama viumbe vyenye uhai, lazima zipate hewa. Ukipiga tu dawa ukaacha hivyo, ule mmea hautapata hewa. Kwa hivyo unaishia kuwa na mmea ambao una mazao madogo. Kwa hivyo mmea unataka hewa karibu kabisa na ule, kama ni mahindi yako au ni maharagwe ama nini, umepiga dawa kwenye mistari, hakikisha unatifulia hapo karibu na ule mmea ili uweze kupata hewa na maji yaweze kuingia.
Ndio.
Mmea unapenda hewa. Unaweza kukuta kuna mahali ambapo maji yametwama. Maji yakitwama kwa muda mrefu, ukiangalia yale mazao ya pale huwa yamedumaa.
Kweli.
Unajua ni kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu imekosa hewa. Ile maji imeifunika ile udongo. Udongo unakosa hewa na ule mmea pia unakosa nini? Hewa. Kwa hivyo mwisho wa siku yanadumaa. Ndio hivyo hivyo nimesema ukitumia dawa unaweza kweli ukaona umepunguza gharama kubwa ya kutumia wale wa kupalilia na nini, lakini ni vizuri karibu na ule mmea uweze kutifulia udongo ili upate hewa. Tumeelewana hapo?
Ndio.
Kwa hivyo nimezungumza kuhusu namna ya faida na hasara na namna ya kuondoa. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kama kitu kina hasara kubwa kuliko faida, unafanya nini? Unaondoa.
Ndio.
Kama lakini kina faida kuliko hasara, unaachana na Kama ukiona mchicha una faida, unaachana nayo.
Unaachana nacho.
Kwa nini uhangaike na mchicha wakati unaitumia katika kula na katika malisho? Tuko pamoja eh?
Ndio.
Naomba kama kuna swali uniulize. Sijui dakika zangu zimebakia chache. Kama una swali unaweza kuniuliza kuhusu magugu. Nadhani tutaendelea kufundishana kuhusiana na masala mengine. Wiki ijayo au Jumapili ijayo tutaangalia wadudu na namna ya kuondoa wadudu. Tunaweza kuunganisha pamoja wadudu pamoja na nini na magonjwa.
Lakini kama itawezekana kupiga madudu peke yake na magonjwa peke yake nitaangalia. Ninawashukuru sana, na kama kuna mtu ana swali hata baada ya hapa utaniona. Asanteni sana.
Asante nawe pia.